Yo, ebana, moja msanii ambaye tumebarikiwa kwenye industry ya Bongo Flava mwenye talent ya hali ya juu ni Ibraah Chinga kutoka Konde Gang, na leo of course tumebahatika kukutana naye tangu atoke Marekani kwa ajili ya kupiga interview na kujua mastori kutoka USA, lakini pia kujua mastori ya town hapa hapa Dar es Salaam. Niko na Ibraah Chinga, lakini pia usisahau wana show yake ya Ibraah Homecoming ambayo itafanyika Mtwara mjini. Yo Ibraah, mambo vipi?
Bana fresh na kwaje bro?
Shwari ndugu yangu.
Nashukuru Mungu bana.
Bwana Kinyamwezi tunasalimana vipi ki Marekani Marekani?
Yo bro, what's good?
What's happening?
Yeah.
Uko poa lakini?
Mimi niko vizuri.
Bwana, hongera sana kwa sababu kufanya show sio tu kwenda Marekani, ile kwenda kusimama kwenye moja hata kwenye klabu wapi pub sehemu yote ile ni hatua kubwa sana kwenye muziki wako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi mpaka sasa hivi tuna mwaka mmoja na miezi mingapi kwenye kazi?
Kama na miezi 6 hivi.
Miezi 6.
Yeah.
Kwa muda ambao uliingia kwenye industry ulitambulishwa rasmi kama msanii wa Konde Gang, na muda ambao tunaweza mwaka na miezi 6, ulitarajia kuyafikia mafanikio haya au kuna sehemu ulikuwa na mipango ufike ila bado hujafika kwa muda kama huu wa mwaka mmoja na miezi 6?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu yeye ndo huwaga anaandikaga, na kuna wishes ambazo binadamu kama binadamu unaweza ukawish kwamba na wish niwe mtu fulani kwa kipindi fulani kwa muda fulani, lakini mimi huwaga nasemaga Mwenyezi Mungu ndo kitu sahihi kwa sababu yeye ndo mwenye wakati sahihi, kwa sababu yeye ndo anayetoa. Yes, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofika.
Okay.
Yeah.
Nilikutana na mtu mmoja, mmoja ya msanii ambaye alimsifia alikuwa ni Ibraah. Ni kijana mwenye talent, ana nidhamu. Kitu ambacho vijana wengi wameshindwa kuwa nacho ni nidhamu kwenye kazi yake. Ibraah ni mmoja wa wasanii ambao unasifika sana kuwa na nidhamu. Mimi nataka kujua Ibraah, umekulia kwenye mazingira namna gani? Au umekutana na nini ambacho kinakufanya uendelee kukaa kwenye ile nidhamu licha ya kuwa na mafanikio haya ambayo unayo sasa hivi?
Ni kumwamini tu Mwenyezi Mungu, kuamini kwamba aliyeko juu siku moja anaweza akawa chini na aliye chini anaweza akawa juu. Yes, lazima umheshimu kila utakayemuona kwa sababu huwezi kujua. Yeah.
Kwa kuwa chini ya Harmonize ilikuongezea nini kwenye career yako?
Imeniongezea vitu vingi of course, ndio maana hata leo naongea na Ibraah ambaye anasema ametoka USA. Yeah, amekuwa Ibraah ambaye anabadilika, anafanya muziki mkubwa kila siku. Yes, imeniongezea vitu vingi sana. Yeah.
Okay, let's talk about Ibraah Homecoming ambaye inafanyika Mtwara. Kwa nini ulibuni nini au ni nini ambacho unataka kupeleka? Huu sio mwisho wa mwaka, ni katikati kabisa. Kwa nini iwe sasa hivi na ulibuni nini na ni kwa nini?
Naweza nikasema tu kwa wanamtwara mimi naona nina deni kwa sababu nilitangazaga hii show mapema kabisa kabla hata sijafanya ile ya Mbagala, lakini kwa mikakati ya kibiashara zaidi management ikaniambia bwana, hii haitaki kwenda kufanyika hivi na hivi na hivi. So nilivyotoka zangu US nikamwambia bwana management, mimi naomba nikirudi nikafanye show yangu ya Ibraah Homecoming kwa sababu nahisi nina deni kwa wanamtwara, kwa sababu ukizingatia wanamtwara ndo wamenilea, wamenikuza mpaka nimefika hapa. So naamini kabisa kwamba bado hawajaenjoy, hawajamuona Ibraah. So nilivyorudi nikamwambia bwana, mimi nataka nirudi nyumbani, na show imekuwa kubwa na imani itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu ni show ambayo sijaifanya kwa kweli. Yes.
Show ya Mtwara ulipanga kabla ya safari au ni ulipanga wakati uko safari labda huko Marekani ushafika?
Show ya Mtwara nimepanga kati natoka USA kuja huku. Yeah.
Wakati unaondoka ratiba iko?
Kuna wakati ulifika wakaniambia bwana, maana show zangu nilimaliza. Kama unakumbuka kuna kipindi Konde Boy alikuwa siko sehemu nyingine na mimi niko sehemu nyingine, namalizia show yangu. Kamaliza show yangu na nikamwambia management kwamba bwana mimi nimemaliza. Wakaniambia kama wanataka kuendelea kutengeneza kitu kingine cha tofauti, maybe tofauti na show, kwa sababu show zako umemaliza, sio mbaya, unaweza ukakaa. Lakini nikamwambia bwana, mimi naomba nikafanye show yangu ya Ibraah Homecoming huko nikimalizia album yangu ikisha ya kaka yetu bana, na sisi tuondoke mjini. Yes.
Okay. Nimejaribu kuangalia umemposti Dula peke yake ambaye amethibitisha anaenda kwenye hii show ya Ibraah Homecoming. Kwa nini Dula Makabila peke yake au nini?
List ya wasanii wako wengi, lakini tunaanza mmoja mmoja. Yes, na imani surprise itakuwa ni nyingi sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu tarehe 27 mwezi wa 11 huu. Na imani kitaumana sana pale Mtwara mjini katika uwanja wa Nangwanda sijaona. So kwa wanamtwara naomba mnipokee kwa sababu mimi ni mtoto wenu, mimi ni kijana wenu, nakuja kurudisha fadhila nyumbani kwa ndugu zangu kama ndugu zangu, so nakuja kuenjoy na familia yangu naita. Yes.
Na uhakika Harmonize atakuwepo. Labda Ndio utanikosoa.
Itategemea kwa sababu na yeye ana show zake pia, sasa sijajua.
Sasa okay, tuchukue jibu moja kwamba hata kuwepo.
Yeah.
Kama hata kuwepo, confidence ya kwenda kufanya show Mtwara peke yako uwanjani unaitoa wapi?
Mimi ni msanii bro. Kwa hiyo umeona kwani kila nitakapo kama nimeweza kufanya show USA sehemu tofauti na Harmonize nitashindwa kufanya Mtwara nyumbani? Naweza, kwa nini siwezi? Yes. Yeah.
Kwa confidence ipo kabisa.
Ya kutosha sana bro.
Tuna uhakika tunaenda kujaza uwanja.
Yes.
Kwa sababu ni nyumbani.
Hapana, kwa sababu tuna mziki mkubwa, tunaamini biashara yetu.
Okay.
Yes.
Nje ya Mtwara tutakuwa nazo au ni hii ya Mtwara kwanza?
Show ziko nyingi na siwezi kuanza sasa hivi kutangaza eti nitaenda mkoa fulani, nitaenda mkoa fulani, lakini tukishamalizana na Mtwara nitawapostia mkoa mwingine. Siwezi kufanya tu show Mtwara. Yes.
Swali langu lilikuwa nakuja, nilikuuliza ulipanga wakati unaenda Marekani au ukiwa Marekani au baada ya kurudi ukaniambia ulipanga wakati uko Marekani. Ratiba ikuwepo. Kwanza tuzungumzie kuhusiana na Marekani. Vipi vibe likoje? Umejifunza nini? Nini cha tofauti?
Cha tofauti kutembea tu ni kujifunza. Kama mtu ambaye unahitaji kujifunza haswa utakuwa umejifunza sana. Nami na imani nimejifunza baadhi ya vitu ambavyo nimejifunza kwa muda ambao nimekaa. Yes. So, nimejifunza vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Ilikukatisha tamaa labda kutokana na watu walivyokuwa na kuponda? Kwa sababu mimi kabla ya kwenda kwa watu kukuponda, naweza nikasema Ibraah ni mmoja wa wasanii ambao wameingizwa kwenye tiftifu kubwa sana ambalo labda yeye hakutarajia kuwepo, akawa anaunganishwa pale na kaka yake ambaye ni Harmonize, kutokana na Harmonize ukubwa wake. Wewe level yako ulipo ya usanii na ukubwa wa Harmonize ni mkubwa sana. Kuingizwa kwenye mtiti ambao wewe hukuhusika, nataka kujua wewe unaipokeaje na unaishi nayo vipi?
Hakuna kitu ambacho kimetokea ambacho mimi sihusiki bro. Yes. Ukiona unazungumzia Konde Gang na maana unamzungumzia Ibraah kwa sababu Ibraah ndo msanii wa kwanza kutambulishwa Konde Music. Yes, so kinanihusu ni familia yangu.
Sikumbuki tarehe ila ulikuwa Marekani, ukaposti chat ya Rayvanny na mtoto mmoja hivi. Shemeji, sema tattoo hii hapa. Naweza nikaona tattoo kidogo? Watu wakaona kamera?
Afu wewe. Hamna, hamna, hamna.
Hawezi kuona.
Na sio kila kitu kinapaswa kuonyeshwa ya.
Inaonekana. Okay, sawa. Ilikuwaje na kwa nini? Yaani ilikuwa dakika chache chwa.
Tuachane tu na hivyo vitu kwa sababu muda wa mambo yameshapita. Unajua kitu
Hatukuongea ulikuwa Marekani ndugu yangu. Hatukuongea, ingekuwa Marekani, ingekuwa Tanzania tushamaliza muda ule. Leo basi tujue kidogo ilikuwaje na ulijisikiaje na kitu gani ambacho ulikiona.
mimi nilijisikia vibaya kwa sababu sikupenda kuzungumzia, lakini mimi nilijisikia vibaya kwa sababu niliona chatting kaka yetu ambaye kaka yetu, kaka Mkulungwa
Rayvanny bwana.
anamwambia mwanamke asiendelee kuposti nyimbo. Sasa ili ni touch kwa kweli, kwa sababu nikajiuliza kama mwambie huyu atakuwa amemwambia watu wangapi. Nilijisikia vibaya.
Ni nyimbo yako.
Yeah, nilijisikia vibaya kwa sababu mimi ni kijana ambaye napambana, nahitaji watu wa share kazi yangu ili na mimi nikue. Yeah.
Sikitike kidogo.
Yameshapita, achana nayo mambo.
Yeah. Yeah, kabisa.
Tarehe 27 mwezi wa 11 na Ngwanda sijaona tena tukajaze.
Okay. Sema inakuwaje ukaribu wako na Nana ukoje?
Nana ni rafiki yangu.
Okay.
Yeah.
Na mimi ndo alikutumia zile chat.
Hapana.
Sio yeye?
Hapana.
Yule ni mwingine.
Yule hakuwa rafiki yangu, lakini ni mtu tu ambaye aliziona zile chat na akaona da sio vizuri. Yes.
Unaona ukaribu na huyo? Unajua Ibraah una mashabiki wengi ndugu yangu, mwana natamani kufahamu.
Tuachane na hiyo habari. Tarehe 27 kuna show Ibraah Homecoming. Tarehe 27 na Ngwanda sijaona wanamtwara kama wanamtwara. Bakukaya.
Bakukaya.
Kutoka tu lidodo. Yeah.
Nakubali ndugu yangu. Brother aliona lakini chat Harmonize hakuambia chochote.
Aliona, aliniuliza vipi, nikamwambia hivi ni vitu ambavyo vinavunjana nguvu kwa upande mwingine. Ukiona mtu mwenzio anafanya vitu kama hivi sio vizuri, kwa sababu mimi siwezi eti nitoke leo nimuone msanii anachipukia anakuja alafu nimwambie mtu usiposti nyimbo za huyo mtu. Unakuwa unaua mziki. Yes, kama kitu kizuri acha watu wasupport, na kama kitu kibaya acha watu wasikipromote kwa sababu ni kibaya. Unajua bro, mimi nasikiliza mziki wa kila mtu, mziki ambao ni mzuri, kwa sababu naamini kwenye kizuri ndo huzaliwa kizuri zaidi. Kwenye kibaya kuzaliwa kibaya. Yes.
Okay.
Yeah.
Kama mtu anafanya vibaya, mwache afanye vibaya na watu wasiposti kwa sababu ni kibaya. Kwa sababu kuna watu wanakuja chini kule wanaona wewe unafanya nini na wao wanatamani kuiga. Wapo wasanii ambao wanatamani kuiga wasanii. Kwa sababu kama sisi tulikuwa tunatamani kuwa kama walivyo kaka zetu wengine, kwa nini watu wengine wanatoka chini wasitamani kuwa kama sisi? Yes, kwa hiyo unaposema bwana huyu post usifanye hivi inakuwa sio vizuri.
Ni neno kubwa sana kutoka kwa Ibraah kwamba kama ni mziki tufanye mziki, maneno mengine tuache, si ndio?
Ni easy sana. Tuimbe tu.
Yeah, okay. Mimi Ibraah, kwa sababu tumefanya interview kitambo sana na nakumbuka ilikuwa hapa na Bongo5 na mimi mwenyewe ndo nilikuja, kwa vitu vingi hatukuongea sana, ndio maana naona kama najaribu kuuliza vitu vya nyuma kwa sababu hatukuwahi kuzungumza na hata sisi watu wa Bongo5 wanatamani kuviona kuvisikia. Watu walihisi wewe umeamua kujiingiza kwenye mgogoro wa Rayvanny kwa sababu ya Harmonize. Rayvanny kutaka bifu na Harmonize inavyozungumzwa, na wewe ukaona okay, ngoja mimi nidakie. Na kuna kauli moja Harmonize alishia kusema mimi kama kuimba acha wapambane na Ibraah. Kuna ukweli gani hapo?
Kwanza ifahamike tu kwanza kwamba mimi sina chuki na msanii yoyote Tanzania, na sisi wote ni vijana, japokuwa wengine wametuzidi, kaka zetu wametutangulia kuzaliwa, ni wakubwa, lakini sisi wote ni vijana, na linapotokea la kutokea lazima tukumbushane kwamba iko hivi iko hivi. Hiyo itokea tu ni kama kukumbushana, lakini yashapita. Yes, yeah.
Na wewe ushasamehe kabisa, una chochote na mtu?
Sina chuki na mtu yoyote bro.
Wewe utakuja kutunga ngoma tena?
Kwani nilimtungia mtu ngoma? Yashapita hayo bro. Yes.
Yashapita. Okay, sawa. Ibraah, tuizungumzie kidogo kuhusiana na ujumbe ambao uliandika asubuhi ya leo kuhusiana na Harmonize wakati unaposti ngoma yake wewe, yeye ambaye kakushirikisha wewe kwenye album ya High School. Sina uhakika ilikuwa ni asubuhi, ilikuwa jana jioni, lakini naamini ilikuwa ni jana, au jana au asubuhi. Umeandika ujumbe mkubwa sana kwamba unafurahi na unamshukuru sana Harmonize kukuweka kwenye album ambayo wewe unaiona ni album bora Afrika. Mimi nataka utoe vigezo vyako vya kwamba ni album bora, na kwani uliandika hivyo na wakati Harmonize tunajua ni msanii mzuri na album ni nzuri. Ujumbe ulimaanisha nini na vipi umeipitisha vipi kwamba ni album bora Afrika?
Unajua kwa upande wangu mimi ninachojua mziki ni story ambayo unaiwasilisha kwa watu. Je, umeihadisia vipi hiyo story yako ambayo unawasilisha kwa watu? So amehadisia vizuri, ya nyimbo zake ni kali, zina melody nzuri, beat ni nzuri. So kwa nini sio album nzuri? Yes. Yeah.
Umeipitisha kabisa maka.
Yes, ni album kali, yes of course.
Ndio album namba 1 ambayo ni nzuri.
Ni album nzuri, lakini watu wa mwisho kwa upande wangu mimi wanakuwaga ni mashabiki, ila mimi na moyo wangu na kila mtu ana moyo wake. Kwangu mimi ni album nzuri na ni bora. Yes.
Na swali moja nataka uchague moja wapo kati ya hizi album mbili, ya Afro East zote za Harmonize na hii High School. Afro East wakati anatoka ulikuwepo wewe.
Yes.
High School inatoka upo wewe Konde Gang.
Ni album zote nilikuwepo Konde Gang.
Umezisikiliza zote. Ngoja kwanza nimalize. Yes, nataka upitishe. Tunapitisha kwamba High School album namba 1 kwa Harmonize au ni Afro East?
Kila album pia ina mambo yake na ina vitu vyake na changamoto zake, lakini High School kwa upande wangu mimi naona ni kubwa zaidi kuliko Afro East.
Kwa sababu gani? Ujumbe ulioko Afro East ni mdogo kuliko
Hapana, inaweza ikawa viko sawa, lakini
vigezo.
yani High School ni album ambayo yani ukiangalia kuanzia beats alivyoimba mtu, maneno aliyoimba, kuna nyimbo kwenye Afro East ni ukisikiliza beat zake kama hazijashiba yani, ila ukisikiliza High School we pata tu time, hata kama unaondoka hapa unaenda zako Dodoma, play, we play zako tu, nenda Audiomack pale play, jipe time, sikiliza, alafu utaniambia yule dogo anakosea hajui mziki au najua.
Okay.
Yes.
Sawa, tunategemea kuja kuona album ya Ibraah. Umeshatafutia jina tayari?
Ah, bado, lakini nitaposti soon tu.
Inatoka lini?
Tuangalie management inasemaje, tusikilizie kidogo albamu ya kaka yetu iende na sisi tuondoke pia.
Okay, sawa. Moja ya kitu ambacho nilikuwa nataka kuuliza na watu walikuwa wanauliza maswali mengi sana. Marekani tulifanya show mbili, eh?
Yeah.
Ilikuwa ni wapi na wapi?
Nilifanya Arizona na LA.
LA, Los Angeles.
LA. Los Angeles, yeah.
Hivi kiingilio ni bei gani?
Mi kwenye kiingilio sikuhusika kabisa. Yes, kwa sababu mimi amekuja promoter, amelipa hela yangu ya show kwamba unafanya show mbili, hela yako ni hii hapa, mimi niko na hela yangu na management yangu. Kiingilio anajua yeye, hata aweke bei gani huko atajua yeye, kwa sababu mimi nishalipwa tayari. Ni yeye.
Okay, sawa.
Ibraah, nyumbani hapa na nje, nyumbani unapiga show bei gani na nje ni bei gani?
Hayo sasa ni biashara, ni ndani zaidi. Yes, ni ndani.
Thamani yako?
Ni ndani zaidi. Thamani yangu mimi utaijua ukikutana na Joshua Mipango, meneja wangu. Ndio atakwambia thamani yake Ibraah anafanya show bei gani. Yeah.
Kwa nini hatuwezi kuweka wazi?
Siwezi kuweka wazi kwa sababu ni biashara yangu mimi binafsi na huyo ambaye nitafanya naye biashara. Wewe sio mfanya biashara wangu.
Kama nataka
Ndio utakuja, utakutana na meneja. Yes.
Kwa hiyo ina range kama ngapi hivi?
Ina depends pia. Yes, yani inategemea iko ikoje, imekujaje, imetukuta wakati gani. Yes. Ndio maana nakwambia ukikutana
Ulishawahi kupiga show gani kubwa sana ukasema mwanangu hela ndefu sana?
mimi sijawahi kufanya show ndogo, show zote ninazofanya ni kubwa.
Yaani nazungumzia wewe kuperform ni show kubwa. Nazungumzia kwenye mtonyo.
Nishapata tu hela nyingi. Kwa nini niseme seme mambo ya hela? Mimi sina hela. Mimi sina hela kabisa, kapuku. Sina hela.
Okay.
Sijawahi pata hela. Ehe. Na watu na waangalie, waende YouTube pale na waangalie vitu nipate hela. Sina hela.
Okay. Sawa, ujio wa namalizia malizia Ibraah, ujio wa Kili pamoja na Chidi, Kili pamoja na Angela umekupa changamoto gani hapa Konde Gang?
Mimi kwa kweli niseme tu ukweli kwamba mimi sijawahi kuona, yani tangu nimetoka nimekuwa msanii sijawahi kuona msanii ambaye anaweza kunipa changamoto, yani kusema kwamba huyu amekuja anazibia. Kama ninavyokuambia, kwa mimi naamini kwa kupitia Mwenyezi Mungu tu. Kwa sababu hata niko nauza makoti huko, yeye ndio alifanya nikakutana na Harmonize na mpaka leo nimefika hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, nimalizie na jambo moja kwa sababu Harmonize tunaona kitambo. Harmonize anakutana na vitu vingi sana mitandaoni, watu wanamwataki, wanafanya nini. Ukiwa naye au ukiwa karibu naye anakuwa ni mtu wa namna gani? Anaongea nini? Hivi vitu vinavyotokea.
Harmonize ni mtu ambaye naweza nikasema mimi nakumbuka kuna siku moja nilimuonyesha bro, bwana bro, sema huyu jamaa katukana sana. Kaongea sana vibaya, muone bro. Akamwangalia huyo, achana naye mdogo wangu, nenda karekodi. Kwa ni mtu ambaye yani simple tu, yani simple, wewe ongea kikiwa cha umuhimu zaidi atakisikiliza.
Alishawahi kupanic labda mtu kamtukana?
Sijawahi kuona. Kwa upande wangu sijawahi kuona. Na ni mtu ambaye akiwa Tanzania ni mtu ambaye nakaa naye karibu sana kwa muda mwingi, kwa sababu naamini Harmonize ni msanii mkubwa, anaweza akanifundisha vitu vingi ambavyo sivijui. Yes.
Kabisa kabisa. Sawa. Mapokezi ya shemeji Marekani yalikuwaje?
Shemeji,
Unataka kuniambia wewe hujui au?
sijajua shemeji.
Kwani Marekani nini? Marekani imekuwaje?
Sasa ndo sijajua shemeji yupi yani.
Sawa, Marekani mapokezi shemeji kawapokea, mapokezi yakoje?
Shemeji yupi?
Shemeji yako.
Shemeji yupi?
Harmonize au?
Ni yupi huyo? Ni yupi?
Mpaka nikuonyeshe picha.
Mimi sijapokewa na shemeji.
Au mpaka nikuonyeshe picha.
Mimi sijapokewa na shemeji.
Nataka nikuonyeshe picha.
Anionyeshe, mimi sijamuona huyo shemeji. Kama unayo nionyeshe. Tuonyeshe na waungwana wajue kwamba kweli kumbe walipokewa na shemeji. Tulikuwa airport au tulikuwa wapi?
Harmonize yuko wapi sasa?
Yuko USA.
Yuko Marekani.
Yeah.
Vipi, ameonana na shemeji na wewe umekutana naye?
Yupi huyo? Mimi sijamjua shemeji.
Mwanamke wa Harmonize yuko Marekani?
Bado mimi hajaniambia mdogo wangu ndo shemeji yako bado.
Hajakutambulisha.
Yeah.
Ila kuna wana wamekuja kuja wengi mashemeji.
Mimi sijajua kama wapo. Kama wapo shemeji mpaka waambiwe. Wewe unajua shemeji mpaka waambiwe. Yeah.
Ila wanakuja kuwasalimieni watu tofauti tofauti.
Yeah, watu tofauti tofauti wanakuja kutusalimia. Yeah, wengine ni watu ambao wametoka huku.
Na wewe unajua shemeji ni yupi?
Sasa wengine wanaokuja ni wanaume.
Kati ya hao.
Sasa shemeji sasa umeuliza watu au
Nazungumzia wanawake.
huyu yuko mbali jamani, nimemwona. Mistaki bwana. Tuendelee boss. Kama ingekuwa ni yupo kweli ningetambulishwa kwa sababu Harmonize ni kaka yangu mimi. Yes, na ni mtu ambaye sidhani kama kuna vitu ambavyo ananificha, ni deep sana. Lakini mahusiano lazima niambie bana.
Unazungumziaje ukubwa wa Bongo Flava?